Pamoja na wachungaji wengine. Tulipokuwa tunatoka maeneo ya Naivasha, walituambia tutakapofika tuwapatie salamu. Umeshichukua. Kwa hivyo nashukuru sana kanisa kwa mpangilio ambao mmepanga. Imekuja nikipata kanisa inaendelea vizuri. Kwa hivyo nasema ngoja Mungu wa mbinguni awabariki, muwe na moyo huo huo, zidi kufanya kazi ya Mungu. Najua tunakuwa tunaishi nyakati za mwisho na tutalipwa kulingana na kazi ambayo tunafanya. Kwa hivyo hii kazi ambayo unafanya haitapita bure. Mpendwa, ni kwamba utalipwa. Ijayo abantu beno tulele bwae. Kwa hivyo kwa sababu ya muda umeenda sana, penda nilete neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Mathayo. Ningeomba msomaji anisomee kitabu cha Mathayo 24, aya yake ni ya 36. Matthew chapter 24 from verse 36. Mathayo 24, mstari wake ni wa 36.
Nasema,
Eh?
walakini habari ya siku ile na saa ile.
Bwana Yesu asifiwe. Penda nizungumzie kuhusu majira ambayo kanisa inaishi ama unyakuo wa kanisa. Penda mpendo utambue majira ambayo tunaishi ni kwamba kanisa linaenda kunyakuliwa. Bantu benoko kuya bari kwimukiba kuja kumunya. Kwa hivyo hayo majira ndio nazungumzia. Ndio maana napenda kuzungumzia siku hizi sana majira ambayo tunaishi, kunyakuliwa kwa kanisa. Maandiko inasema kwamba kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile
Inasema kwamba siku ile
hakuna aijuaye,
hakuna anayejua siku ambayo Yesu atakuja ama saa ambayo Yesu atakuja,
hata malaika walio mbinguni,
hata malaika, hata abamalaika bano bali kulyoba tebamanyire no Yesu alijahe, wala mwana,
wala mwana, ila Baba peke yake.
Ila Baba peke yake.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika,
Kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika,
watu walivyokuwa wakila na
watu walikuwa kila wakinywa,
wakioa na kuolewa,
wakioa na kuolewa,
hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
hata siku ile alipoingia Nuhu ndani ya safina,
wasitambue,
watu hawakuelewa,
hata gharika ikaja,
hata gharika, yani gharika ni maji, maji yakaja
ikawachukua wote,
ikawachukua wote.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu.
Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni,
Wakati ule abantu babiri, watu wawili, abantu babiri ndinywa barenge mugondo,
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Omwe nali mukibo onde naletama.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga,
Abakungu babiri ndinywa ngose abali,
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Omwe mukibo onde atame.
42. Kesheni basi,
Maandiko inasema basi kesheni basi,
kwa maana hamjui ni siku ipi
kwa maana hamjui ni siku ipi
atakayokuja Bwana wenu.
Atakapokuja Bwana wenu.
Lakini fahamuni neno hili.
Aji hapo noko itabongo. Maandiko gasuma nchini kino gitabu kino kendikirwe n'omutumishi Enoko nakubikwa Matayo. Matayo n'omuntu nagakengera ubushuru. Harora mahere wegora Matayo n'omuntu nagakengera ubushuru. Wakahiri chinyi chao eno taragamba akengera istikare. Sera serikali matebi orakengera abantu 50 wakenga 200. Emukia 50 era ahira hare serikali 150 atura kumusuko gwaye kana wangatuna joy emukia ahira waye bantu Baada ya kuraga bado utafanya nini? Na yeye ameajiriwa. Hiyo ndio kazi na Matayo agakora. Lakini Matayo hanasikaini Yesu akagambia Yesu, narusia abantu ebintu byabo, nakora egasi mbibi nitagutegeria omwana w'omuntu, lakini gukura rero Yesu nigure eng'ana yao nenda gusorane ndasabigunyabere nanye nasabye omuntu nonse nenda rusia omuntu nonse kintu kee ndamurigiri hare gatano. Kwa hivyo Matayo agaitabira Enokwe, Matayo agaitabira Yesu, hana Matayo itabiri Yesu na ituri, hana Matayo ituri taringire gukuya kwiraga hei, hana Matayo ituri taibere guchinchira ibire hei, naibere gunchira imwe bene. Ere n'omuhantu Yesu nyori omuntu eturia, lakini sibono tarakengi kina he muntu aya kanisa tarakengi kina he naibere hano na hano. Lero nachumunyori hano achumunyori komang'ana gekibara icho nachumunyori kanisa hano achui komang'ana gekibara ngokorari buya sana hano achui komang'ana ga kanisa wikino kana gusono muromo obora nakaruchi kanisa gusekana ni mutu bune yonanora bene. Lakini Matayo hana turi na sasa mbere noko kobohene ha mpaka Enoko akamutumira gukondeka igitabu kia Matayo. Hahayo igitabu kiragamba iga urusiku rwa Enoko riga muntu arumanyire he nduri bakehara bene chinkaga chira chanu chari nunahubiri abantu arabatera abantu benokwe mutasoko moto. Haleluya. Nunahubiri abantu arabatera basoye ku moto kukugira kibara kuyagire gusira kugira imbura nguchere nuwakahubiri abantu enkago nuwarenge kuhubiri abantu narenge n'emyaka 500. Nu alikuwa na miaka 500 akihubiria watu kambe mugakono gukugira amenye meke meru bakachanganyikirwa. Nu akahubiri watu agatera abantu mutaje twagacha oboto uboto enkagiyo ne kanisa yaringi. Nu agatera mutaje twagacha oboto abantu bakabete tusugatire kiwe kino nuhakugamba abantu bakaya paru bakabanza kwagacha oboto wiki yakamwe bakabanza kwisomora bakabanza kwisomora mpaka nuwagatamu mwene nuwagatebye nokwiga hata nenga mwene Mungu nitajenga safina nendahagacha oboto. Nuwakayakaguri ching'ombe chae akayakaguri chimburi chae akabanza kwagacha oboto akagacha oboto bugasira agatura ibisaku agatura amatirisa wiki akabanza kurundiria abantu arabateba mureto mahambe oboto mubaye mutache musaye ku boto kukugira imbura nkuyire gutwa. Haleluya.
Amen.
Nuwagatebya abantu mutache musaye ku boto kukugira imbura nkuyire gutwa. Abantu bakanga bakamba omwaka nokubaitoganero. Enoko agasoma nteno nuwakamutebya tatia gusasama abantu temukia abana bao tore kuboto soke nafasi n'abantu bagasore tarenti chitinyi otoremo. Wakawanza kurenta chitinyi aratoramo raturi chitinyimo ikangi hadi chitinyi chasoere Enoko agacha nikufu agasika oboto. Imbura bona ekawanza goto imbura ekawanza goto imbura are gotwa manje gakahiga komaru gose nobohene mwakora are kugamba iga nobohene manje kubinama ya gose nobohene amanje kubokende bantu bakaanza komena nacheza na kazi ya Mungu. Monto atoba komanchigo are kubukende punda kare punda monto bakahatira omwana ago komanchi alina kumote wanafikiri ni mchezo. Haleluya. Kwa hivyo mvua ikaanza kunyesha. Bono hana maji garaga ichuye. Boto boma abantu bagakwa boto bukabororora komanchi bororora komanchi teburi mbure boto bororora abana baramo gosoma Bugaikarako rukoboge rugaikara bondo. Kwa hivyo nkari Enoko achire gusokia ekebara na amache, kulikuwa na watakatifu. Nuhu narenge mo. Enoko naruchia kabla atarasokia ekebara, amwondoe Nuhu, aondoe Nuhu kwanza, ndiposa wale waovu waangamie. Kwa hivyo Enoko tasokire ekebara na amache kabla atararusia Nuhu komanche. Gento kia mbere keno ataramurusia gokebara kono. Gento kia mbere keno Enoko akore, alimwondoa Nuhu, akamwondoa kutoka katika dunia hii, akamwingisha ndani ya safina. Kisha waliobaki Mungu akawaangamiza na gharika. Sasa hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana Adamu. Kwa hivyo wakati maangamizi inavyokuja, haitalipata kanisa. Ruth, kwa sababu Ruth alikuwa mwenye haki. Babo bagasasamire Enoko. Nkanyora abantu barama bakora makono gaheta, bakora bura boheta, Sodoma na Gomora oheta. Enoko agatuna sambirire kibara kira, lakini kukawa na mtu mmoja ambaye anaitwa Ruth. Enoko akamala tendahiro moru Ruth arengimenyire gukibara kira, nimwondoe kwanza Nuhu. Mungu akatuma malaika wakamwambia Ruth, jiokoe nafsi yako, usiangalie nyuma. Kesho Sodoma na Gomora inaenda kuteketea. Rutu ngakarichoka hukura gukibarakira na mukungu waye na abana baye. Nigo Rutu arichokirigo, Enoko akarenta omoro. Kwa hivyo mpendwa, ni nini namaanisha? Ekebara keno muhancho, kuna shida, kuna tabu, kuna maangamizi inaenda kuingia kwa hii dunia, haitalipata kanisa. Kuna mpinga Kristo. Wakati mpinga Kristo anaenda kuingia, hatalipata kanisa. Kanisa litakuwa limeondolewa. Kwa hivyo unyakuo ama kunyakuliwa ni nini? Ni kuondolewa kwa kanisa. Kunyakuliwa ni wakati kanisa litaondolewa. Wakati kanisa likishaondolewa, kitu kenye kitafata, ekanisa nirachiri chokibwa gukura gukibara keno. Kanisa litanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ekanisa nkuyeri gukwimukibwa. Kabla ilihereta, kuna vita ya tatu ya dunia itafanyika. Kabla ya vita ya tatu ya dunia, Bwana Yesu asifiwe, kanisa litakuwa limeondolewa. Ekanisa ndakinyoriimukiwe. Maana Yesu akasema kuna mambo matatu itafanyika kabla mwisho wake utimie. Akasema lazima hekalu lipomolewe. Hekalu la kwanza ambalo lilijengwa na Solomoni lilipomolewa na Nebukadneza. Herode akajenga hekalu la pili, likabomolewa na Titus. Sasa kitu ambacho kimebaki, wakati lile hekalu lilipomolewa, Waislamu walienda wakajenga msikiti sehemu ambayo inaitwa Mount Moria. Hapo ndipo msikiti ulijengwa. Kwa hivyo sasa hivi, ili kwamba Yesu arudi, lazima hiyo hekalu ijengwe kwanza. Kwa hivyo kanisa linaenda kunyakuliwa. Kabla ya mateso, kanisa litanyakuliwa. Nokwetaongo. Kabla etabu eharama irukigwa 66. Kuna alama inakuja 66. 66. Hana yura buri buwano geno kuringi. Iga omita utuna Yesu. Otema ano iga yende gokoboko. Sasa hiyo utakuwa unaenda kwa duka unanunua. Ukienda hospitalini unatibiwa. Na yeyote atakayepokea alama ya mnyama hataingia mbinguni. Na hiyo alama haitapata kanisa. Kanisa litakuwa limechukuliwa. Sasa nisomee kitabu cha Wathesalonike 5, wa kwanza 5 mstari wa 9.
Inasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi.
Achie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu hatatuweka katika hasira yake. Enoko tari tutura kuburu gose gutabu iwe. Wewe Mkristo ambaye umeokoka, Mungu hataruhusu Tuingie katika hiyo shida ambayo inakuja. Shida gani? Shida ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo anaenda kusimama. Kabla mpinga Kristo hajasimama, Mungu atakuwa ameondoa watakatifu. Barandinyo abatamire ma bara baimere hano na hano. Urandinyo imere hano na hano nalitama. Lakini wale ambao wanampenda Kristo ni kwamba dhiki haitawapata. Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Nasemaje? Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17.
Inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe
Sikia. Sasa hapo ndio Wakristo wanaenda kuchukuliwa. Kabla tabu etaracha gokebara noko kwiyari kwimukia abana baye. Sasa hiyo ikali siku ya kwimukiba. Maandiko inasema, tazama, kwa kuwa
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Enoko mwene nalisikira gukura kulyoba
pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tulio hai tuliosalia
watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao
tutanyakuliwa pamoja na wao katika mawingu
katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
ili tumlaki Bwana hewani.
Kwa hivyo tutakuwa pamoja
Kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
na Bwana milele.
Bwana Yesu asifiwe. Enoko nalisikira maandiko agambika bana bakwa bahari bana bakwa hari waliokufa katika Kristo bana bakwa bamanyire Enoko mbalilyoka. Haleluya. Umutwari talilyoka he, umuturutumbi talilyoka he, umurongo talilyoka he, lakini waliokufa katika Kristo watafufuka. Umurogi je hatafufuka, lakini watakaofufuliwa ni waliokufa katika Kristo. Omuntu nakwamanyire Enokwe, maandiko yanasema kwamba watafufuka. Baada ya kufufuka, urandinyo rulingi hulingi umuhoru utabadilishiwa mwili. Mubiri guno ukotaja kulyoba guno noli hamu mubiri gundi umuhea, utapewa mwili mpya, mwili ambao hauna magonjwa. Mubiri guno gutakwigomba guswara gitobu. Haleluya.
Amen.
Mubiri guno gutakwigomba guswara ichinisi. Mubiri guno gutakwigomba kuba n'obusimo bunene.
Amen.
Maandiko inasema tutabadilishiwa mili. Baada ya hapo tutakuwa na Bwana mawinguni milele na milele. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni ufufuo wa kwanza. Bana bakwa baringi kwisambo bombaretama. Sio lazima mwabotega ngasimu. Omuntu tokiro omuntu akore bagambe bamwibeta. Lebe weta tanga tiri. Agutugotere inchira. Wibwi hata wetu agutachire mwabotera hotachire. Mwabotega lazima watu wote watakufa. Iga bonse bano turi kukibara kono ntulikwa. Mwabotega nulikwa. Kwanza nisome Wakorintho wa pili. Nisome Wakorintho wa pili. Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza
15 mstari wa 51. Korintho wa kwanza 15 mstari wa 51.
Inasema hivi: Angalieni nawaambia,
Wakorintho wa kwanza sawa 51
15:51. Inasema, angalieni nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote,
Angalieni nawaambia siri, hatutakufa wote. Haleluya!
Amen.
Ambia mtu hatutakufa wote.
Kufumbua.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia.
Parapanda italia.
Na wafu watafufuliwa.
Wafu watafufuliwa.
Wasiwe na uharibifu.
Wasiwe na uharibifu.
Nasi tutabadilika.
Nasi tutabadilika.
Maana sharti huu.
Maana sharti huu.
Uharibikao.
Maana mwili huu haribikao.
Uvae kutokuharibika.
Tutavaa mwili wa kutoharibika.
Amen.
Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vile maandiko imetuambia? Hatutakufa wote bali tutafanya namna gani? Tutabadilishwa.
Yeah.
Kubano gambiga bonsi bantu baitu tulikwa mwagotebia. Baitu kare Yesu aringire omwana keo na taragota yutu na para sasi. Haya. Bono kasa keuni. Binyora hata tenda hagache permanent ke huture ni kwenda. Tara hagachi nyumba permanent na uko hiki. Uratunukwe. Haru ukanisi rukura hata torahagacha. Torahagachire nokwe toragore gento tore kanisa. Korasabi gukwa sasi. Bono kuye. Tukongahe.
Yeah.
Ano warora haki wansa kugaya. Tukongahe. Najua kuna mambo naweza mwambia Mungu no, kana warora tebe noko no. Kana no. Urebo no hibu tunabuhe. Na kwa sasa ni hibu ya no. Na kwa temadura matafari utaragacha kanisa kusoba. Iwe yenyewe ukimwambia Mungu imetosha, Mungu akuokoe.
Amen.
Pia Mungu nikatuka turi nikanikwa noko kwa nyumba ya chini ya mataki twekere no. Aha, sasa kwa hino. Kwa hivyo sisi sote hatutakufa, bali maandiko inasema tutabadilishwa. Turi have mibiri miha. Sasa hanandinyora sasa noko achire mukiri bara bari gikwiraga maandiko ichataja walio katika dhambi watabaki hapa chini, walio watakaonyakulia ni watakatifu abohoreru mbali mukiba ba igoro abantu baraba na abantu ho bari bano bareta masi binyora kwiraga barenge baretama n'abashika barafugufugu mbaretama hana baretama. Sasa ilisambo ndilija sasa mpinga Kristo ataingia. Sasa unajua mpinga Kristo anafanya kazi kwa siri. Lisambo sasa kokorere gasi kukibisire gibisire gibisire gibisire. Inawezekana hata utumire na bantu, hata wengine wamebeba Biblia wanakuhubiri. Mtu acha kwanza kana kumahanga wenye kura timu buya. Kwa hiyo mtu takabure tabo. Mugibota kila mugingonaka amahanda kila mugingonaka ko.
No bueno.
Awa mvunda kumahanda wenye kura mosomboka sana kambe no bahene. Awo somere ibu kambe bahene. Pastor naratebira mang'ana gake. Maandiko inasema kwamba mtawatambua kwa matendo Yao.
yao.
Uitabiri. Awosomere uitabiri. Otebe ne kumahande ke unegeto. No matana wotoro wenye kusa. Ndio konde watorwa konda. Kana kuhane ko na benda yani ni kubimba.
Amen. Amen. Yeah.
Kama ndebia ino bahane ndore ndo yani no ro ya nyangira kubimbe. Utebon gatuna kurumenda kuruso matana konda. Kambe no bahane. Anakufumba macho na wanafanya kabisa miujiza. Baraba rusili tondo na uleta vile kabisa. Watu Mkristo hata wote mma. Wibira kama mle tiamba ke ba kurusili tondo. Tiamba ba. Unashangilia kabisa. Ni nyakati za mwisho. Lazima tukemee mahali unapokuwa ukijikirori, lazima kuna mambo ambayo utakataa. Ukisimama, ambia Mungu, hatutaki sarakasi kwa kijiji chetu katika jina la Yesu. Tangu nasoma kwanza Mwanzo mpaka Ufunuo, ni Yesu akigure Yesu akimukirikenda kaka tukore tondo akarusi. Kuna mahali?
Hapana.
Maandiko inasema wote waliompokea aliwapatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Yeah.
Hananane kitundu kituru hano, nitakikanyaga, kitayeyuka, nitasonga mbele kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hananaenda akasema amemika Pastor J, kesho atapata ninahubiri katika jina la Yesu.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni wana wa mfalme. Baragambe, bebe J, hautasonga mbele. Kesho yako watapata uko juu.
Yes.
Ona woko, ikara kwa montu eno. Ye narente ba mwe betu. Ye narente ba ne nasomboka. Kwa hivyo, bayo bara bantu bukubi bokembaretama. Bara baimere mara mbili mbaretama.
Kitu ambacho kitabaki ni wenye dhambi na bara bako banikwira kambaretama. Hakuraho mpinga Kristo ataingia. Mpinga Kristo atatawala hii dunia kwa miaka 7. Kwa miaka mingapi?
7.
Miaka 7. Na miaka 3 na nusu nalicharaturya. Ali aracha bamuri wenyu kono tabu kimo nayo. Tutane ng'ombe ya kurima, tutane ligembe. Yemu kyame mugora. Wenyu kono kitabu sabuni temo temo. Mpinga Kristo, na wakati huu taifa litashikana, mataifa itaungana. Utapata mataifa yameungana, imekuwa taifa moja, wanatumia pesa moja. Umesikia? Sasa anandinyo banse gukora kiayo bono mpinga Kristo abanse kuturia abantu arabature ku miaka 3. Baada ya miaka 3 n'inusu kugusira, sasa nkango maiga ekanisa era hana Yesu ebore, ekanisa era ya Yerusalemu era yahagachwe na Solomoni yagwisibwe. Hari abantu bara bakoriraga enoko nabatigiri nihende iteni ababisa bagacha yababisa gukura Babeli bakagwisa omuri bora bakagwisa ekanisa era. Nebukadneza aliteka Israeli mateka karibu ile hekalu ambayo Solomoni alijenga. Mpaka igani abantu barambangire Yesu. Hana Yesu emiriyi agasoma egetabu ke Isaya 61, eti Roho ya Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri habari njema waliofungwa, habari ya kufunguliwa. Kama Bwana amekutuma uwe maana Yesu bamumanyire nomono Mariamu nomono Joseph wabo bakamonga kamwetare noko kwenda tumbabu bamurugire. Sasa mpaka sasa igo Waisraeli hawajamwamini Mungu. Ndiposa Mungu aliachilia maadui wakaja wakabomoa lile hekalu. Hekalu ambalo lilikuwa ni hekalu ambalo Daudi nagure kiwanza. Soki Solomoni akagacha. Sasa bantu barana bangi kukumia nokwe bache bagasarie hekalu era. Hakuraho n'omugambi unde abayeho nwakubikwa Herod. Herod alikuwa mfalme wa Yahudi, alijenga tena hekalu lingine. Alijenga pale pale. Biki abantu barana bakubira omoto, hata Herodi nawe iki akaimokera. Mpaka akakenga Yohana omotwe. Situmanyire kehayo. Herodi nakengire Yohana omotwe. Yohana nagiye wae ni Biblia. Yohana alienda kwa Herodi. Herodi alikuwa mfalme. Akamwambia mfalme, Mungu amenituma nkotebiga butwari buyona bono bobe. Tatiku butwari. Oreko. Herodi kanyori mukungu nde Herodia wa muromogo. Sasa Herodi, Yohana agatuma akamutebia no kasuma chene ngote tatiku butwari. Twari buno burawite no karire boko. Mukungu akamumogora na maiso uruguntu. Lugunkani bintu byange kuja mo wane kono. Turamahani. Bono mbe hana rohikiru rusiku runo nanyori abachesachi. Siku ilikuwa ni siku ya music. Lusiku lwa michezo ge gotenga. Sasa umukungu akasema omwisike waye. Bono mugambi akambe, ono aracha atenge akire, keno aracha asabe nkio nache mohe. Omwisike akagatenga, chakaba akamutebia nema ya mwana hano ogokira. Mwanyigene osaba omotwe gwa Yohana. Omotwe bene, na utwege tuke, omotwe bene gwa Yohana. Baratunia Yohana arusigwe ho, hange kweragamba amang'ana amabebe ga. Atige, baikara bari bibi. Biasa chichira bara. Kwa hivyo mwana ora ni wange, ihana kwanza. Kabisa. Hapana kimini. Bakambia, ye, kila muntu akatematema makobi. Bakambi urambe, ura, ura, ura. Yani akatoa style no ura. Bono mwana akabura gitugutuna mu mutwe gwa Yohana. Yohana nkanyora agota, mang'ana kayombe ake, kumanya na chuka na uma. Hamate muntu kuhena mutaihamo. Lakini huyu gambo kuhena. Yohana nkanywa mini bagambira mang'ana kabe akagota kubachera. Bakemuti, isebiki, omonto agatuna, agatuna, nomanye gotema ibanga mara moja, sio mara mbili, mara moja. Iyauti, iriti ya bantu rigatuna. Abatunu yokenge Yohana ma kamwe bene, kengi gototora omwana no matarete. Yohana akayaga Yohana wawili. Kuna Yohana Mbatizaji, kuna Yohana mwanafunzi wa Yesu. Ninazungumzia Yohana Mbatizaji. Wakengero moto. Ukumuranga mugambi, ukumuranga Herode. Sasa nibyo nokaruche Herode akoreke hayo. Baruti Herode na ikae kukitumira kutumia ma bakamahara bogera kiiga magurugara bokumunywa arabakobena atawe. Kwa hivyo maadui wakaja wakabomoa tena hekalu ambalo Herode alikuwa amejenga, hekalu la pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa maana kama Yesu alikwambia ili kwamba arudi mpaka hiyo mambo itendeke. Sasa wote bana kanisa Bayahudi bana kanisa ya Salimi. Bona sasa hekalu kuyereko hagachwa. Baada hiyo hekalu imejengwa, tujue kwamba Yesu ndio mtakatifu. Sasa hekalu hiyo ndachenyora mupinga Kristo yo achire ku kanisa yo narachacha kanisa baada tulia bantu kumeke tatu nino subone nekagira gituye busira narache ai kanisa agatebya abantu bonse bantu banyangiro ningutuna musasame nokwe atuna musasame sanamu eno wekwere nangachenyora otabiro lingi fukuno acho itabiri otebo osasame sanamu bono kwa bantu abo barache bangi hapo ndipo unasikia watu watakuwa naokoka kwa damu zao wenyewe. Yuko kuni nitakusasa sanamu, kuni kihombe nitakusasa sanamu. Sasa batache bagwitaona hayo. Wange togosasa sanamu koboko gokengwa otora kando kyongete keno koboko. Bado kutunore Yesu, kunita utuna Yesu bakengo kunde batora kando. Bado kutunore Yesu bakengo kuguru batora kando. Kutunore Yesu bakengo kunde batora hata bamahiga wangire kabisa bakengiri oti bono. Bayo sasa beo ndachinyo baitabiri bakengero ke hayo. Bona bushirika fugu bara batamire. Ohetukige kanisa yesa kwimuki bayaya. Mateso kama hayo haitapata kanisa. Tigachika nyoni mtu na kusasa hara kule Yesu atashuka mwenyewe kutoka mbinguni. Kanisa litanyakuliwa. Bara bako bamanyire noko mbalimukiwa. Bona bondi nyobara tesigo. Ndaye sasi omotaranga gucha kanisa sasi kipindi kino atakubohiba. Ketaki kipindi kikukiwa. Bantu bacha ba kanisa. Bacha betabiri Yesu. Hatu muntu sasa arache nokubanga hano yego namanyinga. Yandicho kyantore kibara hayo agambiga kare nachinchire basa wenyu. Mwakamba muno Yesu. Unihe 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 basa kihombe na. Ila muntu narangie nokwe. Watu watamkataa Mungu. Kwa hivyo enkage hiyo wengi watakubali. Abantu barache baitabiri alama ya mnyama. Barache baitabiri okwanza gotema omuhuri. Bache banza gotema omuhuri. Bache banza gotema omuhuri. Sasa hiyo mateso ikiendelea, hapo ndio unasikia sasa ili hela achelikane. Yesu na achasekere wiki mara ya pili. Abantu achema ache itirisambo. Irisambo na bantu bayo bara bonse watakusanywa, watatupwa kwa ziwa la moto. Hapo ndipo unasikia mwisho wa dunia utakuwa umefika. Na bara ndio batamire, hakutakuwa na bahari, nyanja zitakauka, milima itatoweka. Sasa kile ambacho kitabaki ni watakatifu kuishi duniani.
Amen.
Watakatifu ndio watakuwa wanaishi. Kwa hivyo jamani, tunaishi nyakati za mwisho. Amang'ana gano gagukorekana sasa iko ni dalili ya kwamba ni nyakati za mwisho. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Yesu anakuja kuchukua kanisa la Kristo. Ni heri mtu yule ambaye ameweka tumaini lake kwa Mungu. Sasa mang'ana gano gagukorekana marito. Wakeheno raraikare kanisa, wakeheno kuikara kanisa tukuye kuyobahe. Kile ambacho kitatufanya twende mbinguni ni utakatifu, boholeru. Hata ni kanisa nikotora abantu amaboko n'amaguru kwa jina la Baba tembea. Kama sina imani, kama sijaokoka, mbinguni siingii. Utakatifu ndio utafanya mtu aingie wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ndasa ni ukanisini. Hana isa ni ukanisini ingichia inagotenda buya eke naro hayo ya kuchonchora ya koroga. Naro hayo ndio mtwari mbinguni. Mtwari mbinguni, mchawi, mwongo haingii.
Haingii. Haingii. Haingii.
Kusema kwamba jamani, tunaishi nyakati za mwisho, lazima tujihadhari sana, lazima tujihadhari sana na mambo ya dunia hii, tujihadhari na mambo ya dunia. Duniani kuna dhiki, ukibara kuno tuna etabu, lakini omwana wenokwe uvumilivu, vumilia shida, vumilia shida, na Mungu wa mbinguni atakuokoa. Na namalizia kusema hivi, acha nimalizie kitabu kimoja cha Danieli. Mtumishi, nisomee Danieli tumalizie hapo. Danieli 7 mlango wa kwanza. Danieli 7 mlango wa kwanza. Tumalizie.
Nasema, katika mwaka wa kwanza wa Belishesha mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Achia hapo. Noko itaongwe. Inamalizia kitabu cha Danieli. Danieli 7 kuanzia mlango wa kwanza, utaenda ukisomee. Danieli chapter 7 from verse 1. Danieli aliona ndoto. Danieli narotire buti kwaraye. Akamaichi tinyinye. Kwa hivyo mpendwa, wakati unapoota, nkakukurota hana nyorotire. Unapoota mnyama, kuna wengi abantu bali bano bakurota. Unapoota kwamba umemwona mnyama, mnyama anawakilisha mtu. Hana wa mahitini kukiroto inawakilisha mtu, inaashiria mtu ama utawala fulani ama ufalme fulani. Ukiota mnyama, mnyama anaashiria mtu ama utawala fulani, kwa utawala wa kifalme. Ukiota bahari, hana warote nyanja, bahari ni dunia, tumezungukwa na dunia. Unapoota bahari inaashiria nini? Dunia. Daniel aliona mnyama, Daniel akaona bahari, yaani mnyama anatoka baharini. Kwa hivyo Danieli narochi chitinyi irenga? Inyei. Mnyama wa kwanza alikuwa simba. Mnyama wa kwanza alikuwa simba. Simba ni ufalme wa Babeli chini yake ya mfalme Nebukadneza. Yaani Danieli akoroki biroto birenga? Aba wanyama wane. Iga mang'ana kayo ngare ba uchisi kucha gosokere. Danieli akaroroki bichisi kucha gosokere keburi chireba akoroki bichitinyi inye. Itinyi ya mbere marokibwe ni simba. Kwa hivyo simba ambayo Danieli alionyeshwa ilikuwa inaashiria ufalme wa Babeli. Ubugambi bwa Babeli. Ufalme wa Babeli n'obugambi buno butakirwe. Mfalme ambao hukuweza kushindwa katika vita. Ubugambi buno butakirwe kwihe rundi. Kwa hivyo simba alikuwa anaashiria ufalme wa Babeli. Alafu mnyama wa pili anaitwa chui, tubu, ni ufalme wa Chemi. Katika maandiko mnaposoma mtakutana na vitu kama hizo. Tubu ni ufalme wa Chemi chini ya mfalme ambaye anaitwa Cyrus. Mfalme Cyrus. Alafu Mfalme Cyrus tunasema kwamba huu ufalme ulipigana na kushinda mji wa Babeli na Misri. Yaani abana ba Israeli bara bemukibwa amateka baka Babeli, kori baringe Israeli, Babeli mpaka agakira akarenta abantu bayo akaringia abantu bayo wabo kuberekiwa Sairasi niwaringira Abayahudi wabo baada ya kupigana. Kumbuke kwamba Danieli nankorokiba mwana kayo korichi sikucha gusokire chike. Hii ni maono ambayo Danieli alipewa. Alafu alionyeshwa mnyama mwingine ambaye anaitwa chui, ni mfalme wa Wagiriki. Ni mfalme wa Wagiriki. Alafu akaonyeshwa mnyama wa mwisho, mnyama wa nne ambako tumeona kwamba hajamtaja jina. Huu mnyama wa nne hakujulikana, jina lake halikujulikana. Mnyama wa nne inamaanisha ni mfalme wa Kirumi, Abaromani. Huu ni mfalme wa Rumi. Obogambi bwa Barumi bibokiru kuhehe. Mfalme wa Rumi ulishinda. Na mwamanya sasa wale ambao mnafuatilia historia. Hano muntu hano muraisi akora amakosa yakuhirwa. Pengine here. Pengine here. Uholanzi ni here Rumi. Uholanzi ni moja taifa ambalo linapatikana Rumi. Kwa hivyo Rumi haikuwahi shindwa kivita mpaka sasa. Kilichoangusha Rumi ni ushoga. Nokwetaonga. Nakuliga. Headquarter ya Katoliki ni kutoka. Headquarter ya dunia mzima ni kutoka. Inatoka sana na kupeleka Vatican. Toka sana kufika Vatican. Na ni mwikayeho Papa Paulo. Sasa wa 18. Ya kutoka Rumi. Igangi Rumi n'ubutawala buno buni ichinguru. Sasa Daniel akaonyeshwa mnyama wa nne. Mnyama wa nne ambaye alionyeshwa ni Rumi. Rumi nataki rurundi ni irihe. Kotatiga kino kegwishiri Rumi ni ushoga. Rumi bakagambika abagaka ko bagaka batatane. Abakungu ko bakungu batatane. Mangana kwane ngo Rumi yakore enako akarera Rumi ekago. Noko akagambia ikifika siku za mwisho utawala wa Rumi utainuka tena. Ikifika siku za mwisho utawala wa Rumi utainuka tena. Uanze kutawala dunia. Je, utawala wa Rumi umeinuka? Ndeba ngamba Kenya bagako bagaka batatana. Usebe yote moigwa. Ndeba kumba bawanza batatana bagako bagaka bakungu bakungu. Site moigwa. Ni utawala wa Kirumi. Ukiona utawala wa Kirumi umeinuka, ujue kwamba ni nyakati za mwisho. Sasa ni tukinogeta vile bado umeinuka, watafanya siku ya kuabudu
Moja.
Ikuwe moja. Na siku moja tutakuwa na mraisi hanaliwa Rumi. Na atatoka wapi? Kwa dhehebu gani? Wacha nisiseme. Mpinga Kristo atatoka wapi? Rumi. Bara kusomi Biblia, hanasoma Biblia Rumi kabisa, usome buya. Mpinga Kristo yani nikitamka mambo naweza kusikia kesho niko gerezani. Kuna mambo naweza waambia kesho msikie pasta wenu amekamatwa. Ukisoma haya maandiko vizuri, vizuri, soma kitabu cha Daniel. Nilikuwa nasoma mpaka nikalia machozi. Utawala wa Rumi utainuka. Ukiinuka, bali mraisi ndiye ataongoza hii dunia. Na huyu mraisi atakuwa ni mpinga Kristo. Unajarachiwa neno kubwa sasa. Neno kubwa sasa milingoti. Na wakati huu kanisa litakuwa limechukuliwa. Nikaona ku nekagi ubara ndinya motabere ya tuli orango muhuri. Tuli ora sibitari orerwa. Tuli ora sibitari orerwa. Barenga ba wife ya ICD. Barenga bashiriki kanisa ICD. Yaani washiriki ukarwa kalicho kambarenga ba wife ya ICD. Moja, onde, mbili. Mbani kipindi kunoba kujichama yogo yemete.
Bakure mate murabo.
Eh.
Hano rengi fugufugu tuli ora sibitari orerwe ndanyo tane harama y'umunyama barandinya bangire harama y'umunyama bono urore uroreko hanende tunere wihikire ogori yunya usaha uhona. Ndio maana bakuja, ndio maana bakuja maana kageteke yamari ogo gemete, maana kuna nyakati zinakuja ngumu sana kino utali ora sibitari orerwe.
Genete.
Sasa wanaandaa watu wakati unyakuo kanisa litakuwa limenyakuliwa, orandinyo wangiri kwimukibwa, orandinyo wangiri kuya kuyoba bahati mbaya soki wangiri lisamu wangiri alama ya munyama urorego urorego rore ya wihikire sokoro wateme kikombe kimwe injwe kendo magoroba unasukuma maisha. Ndio maana wanasoma hili, eh? Ndio maana ba kwanza wanaandaa watu wao, wanawaandaa, wanafundisha madawa wamanyiriogore nobere baratumire nkage maana bo, eh? Maana kuna mambo ambao waamini. Mimi naamini kwamba wakati huo kanisa ni kanisa imukibu ni kanisa iko kebara. Sisi tutakuwa tumepewa miili mingine mpya. Pale tu maandiko imesema tutakuwa tumepewa miili mpya, mambo mapya. Kwa hivyo wewe utanywa tuli iko kebara kwa tuli heka majo. Unitanywa ne ano ngekiro kihombe. Dinyorani kulio bande. Wiki hayo mubiri kwa magota gusareka. Nimepewa mwili kingutuna wiki yako kwa mubiri kwa kihombe. Kwa hivyo jamani, tunaishi nyakati za mwisho. Harorenge uyora sasa miro mogo. Wange tumakiro muntu agukora. Kukigira maandiko gagambiriga ndinyora abantu baikae babiri omwana yimukibwa onda narekama. Ruri tukiro mugaka imukibu mukungu atamere. Ruri tukiro mukungu imukibu mukungu akore.
Ni mukimu mwakata.
Uli mukungu ane tuhangaro tagate tagate kwa gwito nembeho. Tuje kugenda. Ndio maana kumotebea yari kara hangina ni Hana twasaba turasaba na
Eh. Nawe.
turasema imyogo yetu hamwe hana to imukibu ma tuya nawe kuyo bangora iga tuya kumunya hana ni kaembereka nawe ikara nikanyora mbere ya to hayo bibere gende keno geta tutapewa mili hiyo mili, hakutakuwa na mwanamke, hakutakuwa na mwanaume.
Eh. Eh. Mareka. Eh.
Sasa ndio ndugu yangu ketomire ukibakira wiki ya bantu benyo wale
Eh, yeah.
wenda utakukora mukao buya mwiche kuya nao tuitwa nembe huli
Ah. Ah.
no utakukora mukako buya kaho aitama. Maana maandiko imesema kwamba mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki.
Mwingine atabaki.
Lakini mimi sitaki nichukuliwe mke wangu abaki, sitaki mke wangu achukuliwe mimi nibaki.
Hapana. Mwende wapi?
Ndiyake mutuja kuya kihara bene ya halitukia imere buronge tachiri kuyoba tuja kuya kuyoba bonse.
Na uimere borongo. Eh, eh.
Kwa hivyo jamani, tuombeane, tusasamerane.
Yeah. Mhm.
Mungu anataka wote tufike mbinguni, lakini lisamu ndio litautura abantu baikuyoba. Kwa hivyo tusimame imara kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Bontu tusemi mioyo yetu isamba renge kutugainire tusasame na kubohene kori tuja kumasukuru mu bugambi bwo kuyoba tijaheba hale beme goko hana tore maana nyangi ro nyori mabare nyamatongo ro nyori mabare rosa bare nyori mabare itakuwa kitu kizuri sana.
Mm.
Nere beho bana muri yakoma kana basora katuhubiri hewe maba bamwe kanisa bare n'abachungaji sina bamanamba abo manamba bonigo manamba shi migori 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 hana kumutuna abora migori migori atama wagutura agutebya nkuya nuwaga tukeno yagutura agutari bichi besorebere hano ahika bonchiro tebwe gari hano go harobe no gotama orambe tamaringire ikarende gone ni bichi besa aba itutama ereyo aba mana mbe gasi abo ni kusukuma abantu.
Toba.
Sisi watoto wa Mungu hatutaki tuwe manamba, tunataka tufike mbinguni. Simame kwa miguu yetu, tunaomba Mungu atusaidie siku moja tufike mbinguni. Kwa hivyo.